Kwamba siasa za mchakato wa BBI zimeonekana kuchacha, huku misururu ya mikutano ikiwa imeandaliwa kuelimisha wananchi kuhusu mapendekezo ya ripoti ya jopo kazi hilo na pia kukusanya maoni zaidi. Lakini kama anavyotuarifu Chemutai Goin, mkutano wa kwanza unatarajiwa Jumamosi hii katika kaunti ya Kisii.
Huku jopo kazi la BBI likisubiri chapisho katika gazeti rasmi la serikali kubaini majukumu yake na muda wa kuhudumu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongeza muda wao wa kuhudumu, tayari vikao vya kuwaelimisha wananchi kuhusu mapendekezo ya kamati hiyo vikipaniwa kung'oa nanga. Kikao cha kwanza kikipaniwa kufanyika katika kaunti ya Kisii Jumamosi hii, ambapo viongozi kadhaa na magavana kutoka maeneo ya Nyanza wakihudhuria ili kuwa na msimamo thabiti kuhusu yale yaliyopendekezwa. Gavana wa Kisii James Ongwae akifutilia mbali semi za viongozi kuwa kikao hicho kililenga jamii moja.
We have about 40 million Kenyans. If you are saying that each one of them gets that booklet, you are not helping them. So we have to bring them together. We discuss as a region. We have common issues. If it is in Nyanza, we trade together.
Kaunti ya Siaya imeweka mikakati ya kusafirisha watu 300 kwenye mkutano wa Kisii, ambapo watawasilisha maoni yao kuhusu swala la kura ya maamuzi.
We need to see what is it that is able to take us and able to conduct the referendum by, for example, July.
IEBC, wherever they are, they should know that they are just very few people. They cannot stand on our will.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ambao watahudhuria, nao wakitarajiwa kuongoza mkutano wa pili katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega tarehe 18 Januari. Mkutano huu ukiwa umewagawanya viongozi wa eneo la Mulembe, huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wakidai ni mkutano wa kisiasa.
It is not a Luhya unity meeting. It is not a Luhya supremacy battle. It is not a coronation of the Luhya king. We only had one Luhya king called Nabongo Mumia Buhanga. That is not what is going to happen on 18th.
We will be going through the first draft of the BBI, and thereafter we shall make our position known and propose other changes that we feel should be in the final report and make a position as a region.
Vikao hivi vikitarajiwa kufanyika kaunti kadhaa, maoni ya Wakenya yakiendelea kukusanywa kabla ya jopo kazi hilo kutoa ripoti kamili.
Na unajua anasema oh, referendum itakuwa, wacha ni washua. Mimi ndio mwenyekiti wa sheria, hakuna referendum itafanyika hii Kenya. Raia wameumia, wacha raia waende wafanye kazi.
Swala hili linaendelea kuzua tumbo joto katika ulingo wa kisiasa, huku wengi wakisubiri kuona ikiwa mwisho wake kutakuwa na kura ya maamuzi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.